Tunawaomba ushirikiano wenu. Tunataka tuijenge sekta ya uwekezaji mpya ambayo inajibu matakwa ya wananchi. Lakini pia mnajua dhamana kubwa nchi yetu amepewa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sisi ametuteua tumsaidie. Na mimi mwenzangu labda kama wewe sijui hautamani sana, lakini mimi nisipoona nafanikiwa kwenye kuvutia uwekezaji, mimi huwa ni mwepesi sana kumpa nafasi Mheshimiwa Rais amtafute mtu mwingine wa kumsaidia. Sababu sio lazima uwe waziri wewe. Yaani kama vitu haviendi, una nini haviendi, unamkwamisha na usisubiri akutoe. Mimi napendaga ustaarabu wa unamruhusu mwenye mamlaka apate nafasi ya kutumikiwa na mtu mwingine ambaye labda atafanikisha maono yake. Kwa hiyo sisi tutapambana kwa namna hiyo, maana yake kwamba hatutataka kung'oka kirahisi. Mzee, tutang'oka lakini sio kirahisi. Tutagombana gombana na wote ambao wanahusika, tukae sawa kabla mwenye nchi hajatushughulikia sisi. Na mimi nisingependa kweli atushughulikie sisi, yani tungejishughulikia wenyewe kwanza, kumpa yeye nafasi kwamba jamaa sikatoka mwenyewe bwana, kaandika mwenyewe barua aende zake, anamteua mtu mwingine akumsaidia. Sisi tubaki Masasi tunahudumia wananchi wetu kule jimboni, na mzee Ngorongoro tunachunga ng'ombe wako. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane sana. Tungetamani tufanikiwe haya yote ambayo tumezungumza na mengine ambayo tutaendelea kuongea kwa kadri ambavyo tunapata nafasi na nyinyi, lakini pia ndugu zangu waandishi wa habari, kama ambavyo nilikuwa naomba wakati ule, tuandike vizuri, tuipromote nchi, tushirikiane kuipromote nchi. Kalamu yenu nyie wenzetu kule juu, including our IFC. IFC wanapoandika ease of doing business kwenye methodology yao, mimi mwaka 2008 niliwahi kuwauliza hapo ofisi ya Waziri Mkuu Magogoni, tuliwaita, ndio wakati imeanza anza, nimemwakilisha governor, niko pale na mimi ni mchumi na ni mtafiti, nikauliza kuhusu methodology, wakasema jinsi ambavyo wanapata ile taarifa including magazeti, wanakata vipande. Kwa hiyo taarifa zenu za magazeti za kuchafua nchi na nini, wao wanazitumia kule, lakini taarifa nzuri za kwenye magazeti na kwenye vyombo vya habari wanazitumia kule pia. Kama sasa hivi hali ni nzuri kwenye hiyo nchi, kwa hiyo wanatengeneza kwenye composite score, wanaiwekea max pale kama ni labda 8 kwa 10 kwenye hii kipengele namba 6. Kwa 8 kwa 10 ukipimwa na mwingine basi mnaonekana nyinyi ni watatu au wa 10. Kwa hiyo tukiandika vizuri, lakini pia tuache kutumika na kuadhibu watu ambao wanalipigania taifa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.